Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ufunuo wa Yohana 16
Sura 1 hadi 11.
1 hadi 11.
Ndiyo.
Inasema,
Ndiyo.
nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi.
Ndiyo.
2. Akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama
Ndiyo. Juu ya wale watu wenye chapa ya yule mnyama, twende.
na wale wenye kujisujudia sanamu yake.
Aseme na wale ambao wanasujudia sanamu ya yule mnyama, twende.
3.
Ndiyo.
Na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa.
Ndiyo. Ndiyo.
4. Na huyo wa tatu akamimina kitasa chake juu ya mito ya chemchem za maji, zikawa damu.
Ndiyo.
Nami nikamsikia malaika wa maji akisema,
Malaika wa maji akisema ndiyo.
wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
7.
Ndiyo.
Nikaisikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako. Na huyo wa nne akamimina kitasa chake juu ya jua,
Na yule wa nne akamimina na kitasa chake juu ya jua, ndiyo.
nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto.
Aseme jua likawaka kiwango likaanza kuunguza wanadamu kwa moto, ndiyo.
Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa,
Aseme wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, ndiyo.
nao wakalitukana jina la Mungu
Aseme hawakutubu lakini wakalitukana jina la Mungu, ndiyo.
aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo,
Aseme Mungu ndiye iko na mamlaka juu ya hiyo mapigo lakini hawakutubu wakamtukana. Twende.
wala hawakutubu wala kumpa utukufu.
Aseme wala hawakutubu wala hawakumpa utukufu.
Na huyo watano akamimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama,
Ndiyo. Aseme yule watano sasa yeye akaenda kukiti cha enzi ya yule mnyama, ndiyo.
ufalme wake ukatiwa giza,
Aseme ufalme ya yule mnyama ukatiwa giza, ndiyo.
wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu,
Aseme juu ya maumivu watu wakatafuna lulimi, akazitafuna, twende.
wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao
Wakamtukana Mungu. Aseme wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao.
na kwa sababu ya majipu yao,
Aseme na kwa sababu ya majipu yao.
wala hawakuyatubu matendo yao. Amen.
Eti wala hawakuwatubu matendo yao. Amen. Chape Bwana makofi.
Amen.
Haleluya. Tunaenda kusema neno ambayo inaongelea kuhusu pigo saba baada ya chapa ya mnyama. Pigo saba baada ya chapa ya mnyama. Haleluya. Wakati ambapo tunasema chapa ya mnyama tunamaanisha nini? Tukiongelea kuhusu neno chapa ya mnyama, tunazungumzia jambo ambalo tayari tumeisha kulisema mahali hapa. Tumesema ya kwamba namna vile mnyama atakavyo kuinuka. Tulizungumzia vile mnyama atakavyo kuonekana. Lakini maandiko yamesema ya kwamba eti kutakuwa wanyama wawili. Mmoja atatoka baharini, mwingine atatoka nchi kavu. Na kuna mapicha ambazo tulikuwa nazo mahali hapa ambazo tulikuwa tunaonesha ile picha ya yule mnyama. Huyu atatoka baharini na yule ambaye atatoka nchi kavu ningali nitawafundisha kwa ajili yake. Lakini ukisoma kitabu cha Ufunuo sura yake ya 17, twende kwanza 13.
13 mstari wake wa 15 kushuka mpaka 18. Kama naweza kutusomea pale. Ufunuo 13 kuanza 15 kushuka mpaka 18.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ufunuo 13:15 hadi 18.
Ndiyo.
Inasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama,
Ndiyo. Aseme akapewa kutia pumzi katika sanamu ya mnyama. Na kule mbele tulisikia kwamba aseme wale ambao waliosujudia yule mnyama na sanamu yake. Twende pale.
hata ile sanamu na mnyama inene,
Aseme ile sanamu sasa ilikuwa ni sanamu, lakini sasa bakatia mo pumuzi, sanamu ikaanza sema maneno.
na kuwafanya hao wote wasio isujudu sanamu ya mnyama wauawe samani.
Aseme sasa kukatoka sheria, kila mwenye hataanguka magoti mbele ya ile sanamu ya ule mnyama auawe. Twende.
Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa,
Voila, pale tunafika sasa. Aha.
na matajiri kwa maskini,
Aseme sasa yule kabambi ambaye ni mpinga Kristo atawafanya wote wakubwa kwa wadogo. Twende.
na matajiri kwa maskini,
Aseme matajiri kwa maskini.
na walio huru kwa watumwa,
Aseme sasa na walio huru kwa watumwa. Twende.
watiwe chapa katika mkono wao wa kuume,
Aseme watiwe chapa katika mkono. Balisema mkono ya kushoto, banasema mkono ya
ya kuume, au katika vipaji vya nyuso zao.
Twende. Aseme wala kwenye paja za uso zao. Ndio.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza,
Aha, aseme hata mtu yote duniani, hata ukuwe na mabilioni, hautaenda kusoko, hautauza kitu, hautafanya maisha hata ya kitu kimoja. Usiuze, usinunue. Twende.
isipokuwa anachapa ile,
Aseme sipokuwa uko na ile chapa. Twende.
yaani jina la mnyama yule.
Bon, bana tupatia secret mahali hapa.
Ndio.
Banasema ile chapa iko ndani ya jina, na jina ni jina ya ule mnyama.
Ndio. Ndio.
Sasa ndani ya ile jina ndio mnatoka ile chapa. Twende.
Au hesabu ya jina lake.
Mbo, anasema jina ya ule mnyama, kisha ile jina mnafanya kalkile ya ile jina na ile hesabu ya nombre mtatosha pale ndio itakuwa amo numero ya ile chapa.
Ndio.
Tuendelee.
18. Hapa ndipo penye hekima.
Voilà. Banasema njo sagesse nakuya pale, njo kwenye hekima. Ndio.
Yeye aliye na akili
Aseme mwenye kuna akili,
na ahesabie, zamani, na aihesabu hesabu ya mnyama huyo,
aseme mwenye kuna akili ahesabu hesabu ya mnyama yule.
maana ni hesabu ya kibinadamu,
Voilà, banasema ni hesabu ya kibinadamu. Ndio.
na hesabu yake ni 666. Amen.
Anasema kalikile ya ile jina na ya ile namba ni 666. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eske tunaelewana mahali hapa?
Ndio.
Tunasikia hesabu ya ile nyama ni ngapi? Okay. Leo mimi sitabafundisha kuhusu hesabu ya hii nyama. Lakini kwa neema ya Mungu dimanche prochain naweza kuifungula. Nishawahi kuifundisha mahali hapa. Lakini juu connaissance kila siku inakuwaka mpya, il faut tuirudirie sana kusudi batu wapate kuelewa nini tuko tunasema. Lakini tunasikia mahali hapa. Weka kwa mkono wako wa kuume yule. Sema Bwana Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo nitamaliza mwendo salama. Sitapigwa chapa ya mnyama wala ya sanamu ya mnyama. Ninaitika nife ndani ya Yesu kuliko kusujudia mnyama na sanamu yake. Yesu Kristo, uniwezeshe nimalize mwendo salama. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza. Nataka niseme hii neno. Hii neno ni kitu ambacho inabidi ukishikilie, mtumishi wa Mungu. Maisha ambayo tuko tunayapitia ni maisha ambayo siku moja utakufa. Hakuna mtu mwataishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu mwatabakia milele chini ya dunia. Lakini kuko mamitiani na maexame kusudi upate kufikiria kuona uso wa Mungu. Hauwezi kumuona uso wa Mungu Wakati unalala unalamuka na hakuna hata mtihani moja ambao umeushinda. Inabidi ujue vile kushinda mitihani kusudi uone uso wa Mungu. Maandiko nasema nini? Ya kwamba mnyama atainuka. Na wakati huyu mnyama mpinga Kristo atakapoinuka, Biblia inasema atawafanya watu wote, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, walio huru kwa wafungwa, watiwe chapa katika mkono yao ya kuume na kwenye paja zao za uso. Eske tuko pamoja kanisa? Lakini nataka unisikilize mzuri. Mbele ya hii chapa ipatwe kuwekwa, kutakuwa masinye na maalama zitajulisha watu ya kwamba muda unatimia. Kutakuwa vitu vitaambia watu ya kwamba hapa tuko ndani ya wakati ambayo inabidi kila mtu ajipange sawa sawa. Haleluya kanisa la Kristo. Nataka nikuambie mjakazi wa Mungu, nataka nikuambie mtumishi wa Mungu, kipindi ambacho tuko tunaishi kwa saizi haiko kipindi ambacho wewe unaweza kucheza na wokovu ya maisha yako. Muda ambao tuko tunaishi sai haiko muda ambapo unapaswa kucheza na salut ambayo Yesu Kristo alikufilia msalabani. Ni wakati kwako sasa saizi ya kujua ya kwamba hii muda ni kipindi ya kukomboa wakati. Haleluya. Hii ni kipindi ya kukomboa wakati, kwa maana tayari alama za kurudi kwa Yesu zimeshatimia. Zote zimeshatimia. Tuko tunasubiria tu kanisa inyakuliwe. Lakini kuna moja tu ambayo iko mu processus ya kumalizika, ni kujengwa kwa hekalu ya Sulemani. Haleluya. Na vyombo vyote vya kujenga ile hekalu ya Sulemani vilishafika, na tayari kila construction ya temple mu Israel ilikuwa iko inakuwa effectué ku sacrifice ya Holocaust. Kila construction ya temple mu Israel ilikuwa iko inakuwa effectué vile nilisema na sacrifice ya Holocaust. Ile sacrifice ya Holocaust ndio inaitwa, walikuwa wanakamata sadaka ya ndama isiyokuwa na hatia. Ile ndama isiyokuwa na hatia njo zile zenye balikuwa wanachagula katikati ya mangombe zote. Banajua hii haina hatia, hii ingali mineur, haijakomaa sana, wanaikamata banaiofrire kwa Mungu. Bakisha kuiofrire kwa Mungu, Bwana anaipokea, anapana go ahead kwa ajili ya kujenga hekalu. Hivi gisi niko mimi nasema juu ya hii hekalu ya Sulemani, tayari bashafa sacrifice ya Holocaust, balishafanya sacrifice ya ndama, balikamata bœuf ya rouge, na niliona ile maimage mie peke, bakafanya ile sacrifice juu ya kujenga hii hekalu ya Sulemani. Mwa hii hekalu Biblia inasema ya kwamba mule njo mpinga Kristo atafikiaka na kujiproklame kama yeye njo Mungu. Na baada ya pale njo Israeli kasema ya kwamba depo tunakuwaka, tunamjua Adonai Mungu, Jehova Jire, tunamjua yeye Bwana wa majeshi ambaye aliangusha mana jangwani, alipasula bahari ya Shamu. Tunamjua yule ambaye Elia alitaka na moto ikashuka. Hatujawahi kumuona kwa macho. Wewe ni nani utuambie wewe njo Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema ya kwamba tangia pale pale aseme mpinga Kristo atasimama, anakusanya majeshi yote ya dunia, na ndio pale kutaanza vita kwa ajili ya Israeli. Unitege masikio, weka mkono yako juu. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Mpinga Kristo ainuke asiinuke? Nikuwa niko mzima siko mzima, sitasaliti wokovu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shusha mkono chini. Sikiliza mjakazi wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba kuna mapigo saba zitainuka baada ya watu kupigwa hiyo chapa. Kitu gani kitakachojitokeza? Maandiko yananiambia ya kwamba wakati ambapo kutakuwa enlèvement de l'église, saa yenye kanisa itakaponyakuliwa, maandiko yanasema ya kwamba watu wawili watakuwa shambani, watakuwa wako wanalima, mmoja atanyakuliwa, mwingine ataachwa. Eske tuko pamoja? Salimia jirani yako, mwambie kama wote utaenda na mie sitabakia. Bwana Yesu asifiwe sana. Umwambie ukienda na mie sitabakia. Umwambie kunyakuliwa ya kwanza na mimi ndaenda. Haleluya. Usikubali kubakia mjakazi wa Mungu. Usikubali kubakia mtumishi wa Mungu. Na wewe uende upigwe chapa ya mpinga Kristo. Na wewe uende uone vita Armagedoni. Na wewe uende upitie Gogu na Magugu. Usikubali kubakia kwa jina la Yesu. Haleluya. Maandiko yananiambia ya kwamba se watu wawili watakuwa wakisaga ngano, mmoja atanyakuliwa, mwingine ata.
Biblia inasema ya kwamba eti watu wawili watakuwa kitandani, mmoja atanyakuliwa, mwingine ata. Ukiangalia wakati ambapo Biblia ilikuwa imeandikwa, ile kipindi kontina za dunia zilikuwa hizi, kontina zilikuwa ine sawa gisi zilikuwa hizi. Biblia inasema ya kuwa kulikuwa Europe, kulikuwa Afrika na kulikuwa kitu inaitwa Oceania. Bwana Yesu, no. Kulikuwa Europe, Afrika na Asia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii maoceania zinaongezeka ongezeka hii masiku. Kulikuwa tu Europe, kulikuwa Afrika na kulikuwa Asia. Haleluya kanisa. Sasa Yesu alipana mifano tatu kufuata na kontina tatu zilikuwa. Akasema watu wawili watakuwa kitandani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanakuwa kitandani mchana, wanakuwa asubuhi. Busi? Haleluya. Akasema watu wawili watakuwa biko shambani. Batu concerne, ukiangalia mwasiri ya Israeli, watu walikuwa wanaenda mshamba asubuhi. Haleluya kanisa la Kristo. Walikuwa wanaenda mshamba asubuhi. Biblia inasema ya kwamba watu wawili watakuwa kisaga ngano. Habari ya kusaga ngano ilikuwa ni magharibi, uko naandaa chakula ya jioni. Sasa banasema watu wawili watakuwa kitandani busiku, batu wawili watakuwa shambani asubuhi, batu wawili watakuwa wakisaga ngano jioni. Sasa Yesu alikuwa anamaanisha nini? Kufuatana na kontina tatu za dunia, muparti moja ya dunia itakuwa asubuhi, muparti ingine ya dunia itakuwa magharibi, muparti ingine itakuwa usiku. Haleluya. Eske tunaelewana watu wa Mungu? Kufuatana na mafiso horaire za dunia, unakutanaka saa hii Amerika tuko sawa gisi 14h, Afrika biko 20h. Haleluya. Ndio namaanisha saa hii kwetu tutakuwa tuko asubuhi ama tuko tunaelekea jioni, kule biko usiku tayari. Lakini ukiangalia saa gisi ya samu ya kule vile tayari usiku ya manane. Haleluya. Lakini kunyakuliwa itafanyika kusaa hii. Kusaa hii pamoja batakuwa usubuhi, bengine atakuwa magharibi, bengine watakuwa usiku. Haleluya. Lakini enlèvement inafanyika saa hii, kufumba na kufumbua, Bwana wa kazi anabeba kanisa yake. Haleluya kanisa. Weka mkono yako juu, sema kwa jina la Yesu Kristo sitabakia. Sema kwa jina la Yesu Kristo, benye bataenda ba kwanza na mie ndaenda. Sema na mie ndaenda. Sema na mie ndaenda. Sema bipande bikatale, be batanyakuliwa ba kwanza na mie ndaenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sikiliza mtumishi. Unajua maandiko nasema nini? Wakati ambapo kanisa itanyakuliwa, Biblia inasema ya kwamba pale pale mpinga Kristo anajitokeza. Unajua juani mpinga Kristo anajitokeza ni kwa maana unajua Saint Esprit inatumika avec l'église. Wakati kanisa itatoka, Saint Esprit itakuwa haiko tena. Est-ce que tuko pamoja? Sasa ba maître bawili habawezi kutumikia fasi moja. Usona babona bawili biko mnyumba moja kwa bibi moja. Habikuwake. Juu amwezi kuwa pale vile tu nyinyi wote babona bawili muko pale. Saint Esprit hawezi kuwa pale na église na mpinga Kristo akuwe pale. Ni sharti umwe akanyagie mwingine, nyamanza, mimi ndio maître sahi. Haleluya kanisa. Hivi unajua Saint Esprit anajua bien kama mpinga Kristo aishakuya, lakini hawezi inuka juu yeye njo master sahi. Saint Esprit njo chef. Saint Esprit njo ya mokolo sagisi bangala banasemaka ye njo chef sahi. Mpinga Kristo alisema kitu, akitoka tu naye anaingiza kichwa. Tuko pamoja kanisa. Maandiko nasema nini? Wakati kanisa itapanda inanyakuliwa tu hivi, mpinga Kristo anachomoka. Atachomoka hayo. Angalia maandiko matakatifu kisi nasema. Aseme pale mzoga alipo ndipo tai zikusanyikapo. Sasa maandiko nasema nini? Wakati ambapo kanisa itanyakuliwa, ile banaitwa l'enlèvement de l'église, ase itaenda sawa gisi ya arpazo, kufumba na kufungula. Kutakuwa sawa gisi watu wiko mtu gari yuko wanatembeza. Shoferi alikuwa ke Mkristo, alikuwa anaomba, anatoka anaenda, yuko kule nyuma abajua, wanasikia mtu gari yale mumuti pa, watu wanakufa. Kule vile pilota alikuwa ke mlokole, kanisa linyakuliwa anaenda, kuna bakia tu ma micro na kuna bakia tu kama ni mabafu sexy, ale beba alikuwa mule wote wanakufa. Maafa zitakuwa mingi sana. Directement kila huyu atakia tokea, mtoto wangu alienda kwa masomo ya rudi yake, aenda ripoti kwa polisi. Mama anachomoka, bwanangu depo alienda mkaza yarudie, aenda ripoti kwa polisi.
Maana unakuwa unakutana huyu anapishana na huyu, huyu anatapigia huyu simu, huyu yuko analia huku, maana itakuwa ni désordre kudunia. Pale pale mpinga Kristo anachomoka. Munisikilize. Bale benye balienda na hii maafa yenye munaona, bale banaenda kwa ajili ya hukumu ya maisha yao. Muachane na bale, munisikilize mimi. Ndaleta amani, ndaleta salama, ndaleta masikilizano na kila mtu atakuwa mzuri. Biblia imesha kutupatia siri. Asema ukifungula kitabu cha Wathesalonike inasema usikiapo amani amani, aseme njoo maafa na wakuya ghafula. Haleluya. Asi ukisikia hapo peace peace, ukisikia hizi mavita zote ukisikia zinaisha, unasikia kila kitu amani duniani, ujue kinatatokea pale cha mtema kuni. Maandiko nasema bien, atatokeaka. Anasema msijitrakase. Abatu yote be banakufa be banaenda huku, asema alipotea, achana na bale bale ndio walikuwa fa dunia inaharibika. Et c'est vrai, itakuwa 3 ans et demi. Soma maandiko. Twende ndani ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Fungula Ufunuo wa Yohana sura yake ya 12. Anzia 14. Ndakwambia kotachi. Ufunuo wa Yohana 12:14.
Ndio. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ufunuo 12 tunaanzia na 14.
Ndio, shuka.
Inasema, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai, yule mkubwa, ili aruke
Ndio. Ndio. Asa yule mwanamke akapewa mabawa mawili ya tai. Twende.
aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo.
Aha. Bo, kamata Biblia ya anglais.
Ndio.
Est-ce que tuko na Biblia ya anglais hapa ama ya français? Dieu anasema bien, ile nyakati wanasema 1260 jours. Mwenye kuna Biblia ya anglais munani atufungulie. Niko na Biblia ya anglais mtu gari. Ama hata mwenye kuna mtelefoni. Okay. Tufungulie Apocalypse, Ufunuo wa Yohana. Utusomee ile nyakati na nusu ni ngapi kusudi tusikie bien. Gisema nasema nitabafanyia calcul mathématique hapa mtaona. Twende.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante Yesu Kristo.
We are going to read
We are going to read Revelation chapter 12 verse 14.
Revelation chapter 12, verse 14.
Ndio.
I read this in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Yes. Amen.
It says, the woman was given the two wings of a great eagle,
The woman was given the two wings of a great eagle, right?
so that she might fly to the place prepared for her in the wilderness,
So that she must fly for the place prepared for her. Okay.
where she would be taken care of for a time, times and half a time, times of the serpent's reach.
When they say time and half a time, pale habaiseme mzuri. Mu français ndio wanasemaka 1260 jours. Hallelujah.
Ndio.
Wakati wanasema time ni 1000. Sawa? Wakati wanasema half time 1260. Manake ukicalculer 1260 jours utapata combien de mois? Alléluia.
Amen.
Ukicalculer les 1260 jours wanasema pale utapata 3 ans et demi. Est-ce que tuko pamoja kanisa?
Ndio.
Ile 3 ans et demi yenye wanasema pale bana expect, ndatafuta ile kitabu ya français tutaisoma bien. 3 ans et demi, miaka tatu na nusu. Pourquoi wanasema mwanamke njo alipewa mabawa akaruka mjangwa? Pourquoi walisema mwanamke njo alipewa mabawa akaruka mjangwa? Biblia inasema mwanamke njo kanisa. Sie kanisa tunareprésente église. Haleluya watu wa Mungu. Kama sie kanisa tunareprésente église bandugu. Kisha tena kanisa tena njo iende mule mujangwa. Juu wakisema jangwa wanasema tribulation. Banasema wenye batapitia ile mateso.
Siyasema siyafika pale kwa zile mateso saba, ningali ndafika pale. Pourquoi wanasema mwanamke? Ukifungula ile Apocalypse unaanzia ku chapitre premier, Biblia inasema ya kwamba na kukaonekana vita mbinguni. Haleluya kanisa. Mwanamke aliyekuwa na mimba, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na nyota 12 juu ya kichwa chake. Aseme na kwenye miguu yake alikuwa anasimamia mwezi. Biblia inasema alikuwa anazungurukiwa na jua. Haleluya watu wa Mungu. Maandiko yananiambia mzuri ya kwamba aseme na ishara ingine ikaonekana mbinguni. Aseme joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Akasimama mbele yake kusudi akizala ameze mtoto yake. Eske tuko pamoja kanisa? Unisikilize mzuri, weka mkono juu. Sema kwa jina la Yesu Kristo, pamoja na vita yote ninaweza pitia ndani ya maisha yangu ya kiroho, sitamwacha Yesu. Sitamwacha Yesu. Sitamwacha Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Vita yote itakayoniinukia kwenye safari yangu ya kwenda mbinguni, sitamwacha Yesu. Sitamwacha Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nisikilize. Biblia inasema ya kwamba ule joka aliposimama mbele ya mwanamke kusudi azaapo amle mtoto wake. Maandiko nasema alipozaa yule mtoto akanyakuliwa mbinguni mpaka kwa kiti cha enzi. Lakini sasa yule mwanamke, maandiko nasema akapewa mabawa akaruka mpaka nyikani. Question inakuya mahali hapa. Kama ule mtoto alinyakuliwa, mwingine akaenda jangwani, qu'est-ce que Dieu veut nous expliquer? Nini Mungu anatafuta tuambie? Eske mukanisa muko babibi harusi wawili? Haleluya. Ndio, mukanisa muko babibi harusi wawili. Kuko bibi harusi bumbafu na kuko bibi harusi mwenye akili. Haleluya kanisa. Maandiko nasema mkitabu cha Mathayo eti banamuke 10 waliondoka kwenda kumulaki bwana harusi. Batano walikuwa na tala bila mafuta, batano walikuwa na tala yenyeko na mafuta. Tuko pamoja kanisa. Maandiko nasema ya kwamba wakati bwana harusi alipokawia, aseme bale wenyewe walikuwa wanaenda kumulaki wote wakalala. Walipolala sasa manane ya usiku wakasikia kule nje vigelegele ya furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, nakutakia kitu kimoja ya kwamba tala yako isizimike mafuta. Haleluya. Vipande vikatale viitike virudie, tala yako ibaki na waka kila siku. Haleluya. Batu bakuinukie bakupige vita, basizimishe tala yako. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo, tala yangu haitazimika. Sema tala yangu haitazimika. Sema kwa jina la Yesu Kristo, tala yangu haitazimika. Haleluya. Maandiko nasema ya kwamba wakati walisikia vikelekele kule nje, ase wote wakalamuka. Haleluya. Wale wenye walikuwa na tala yenye haina mafuta wanaangalia tala zao zinazimika. Wale walikuwa na tala yenye iko na mafuta, tala zao zingali zinawaka. Haleluya. Ase wale wenye walikuwa na tala yenye haina mafuta wakaambia wenzao wenye wiko na tala ya mafuta, mtupatie kwa mafuta yenu, tutie mtala yetu kusudi bwana harusi asiingie akutane tala zetu zinazimika. Akabambia hivi, aseme shenje tuliwaambia mke na tala bila mafuta, mwende kule nje, aseme mwende mumamita, mwende muuze na nyinyi mafuta, mutie mtala yenu. Bahati mubaya, gisi tu gisi mtu anakuwaka kutoka tu nje tu, wanatoka kumulango, bwana harusi na anaingia. Haleluya. Pale pale wakafunga mula. Pale pale wakafunga mula. Biblia inasema batano walikuwa na haki, pengine batano wapumba. Sema kwa jina la Yesu Kristo, siko bibi harusi pumbafu. Sema siko bibi harusi pumbafu kwa jina la Yesu. Maandiko nasema saa bwana harusi aliingia, bakafunga mulango. Na huku hivi mkitabu cha Ufunuo inasema ya kwamba kulikuwa mwenye alinyakuliwa na mwingine akaenda jangwani. Amen. Na huku hivi Mathayo anasema batano bakatoka nje wakaenda, bengine batano wakabakia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali ni kwako. Swali ni kwako. Kumaisha yenye uko unaishi na Mungu leo, Eske tala yako inawaka? Haleluya. Tuambiane kweli, tuko hapa kanisa. Kuvile gisi uko naishi na Mungu leo. Yesu akikuya sai utaenda? Watu wote watasema ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini roho ya mtu Mungu ndio anaijua. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa. Biblia inasema ya kwamba ta parole est une lampe à mes pieds. Haleluya. Neno lako ni taa kwa miguu yangu. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière à mes sentiers. Lakini sikiliza nikwambie neno moja. Unaweza kuwa na parole lakini hauna maisha maombi. Eske tuko pamoja wajakazi? Unaweza kuwa na neno, unakuwaka una ba témoins de Jéhovah wanazunguruka kwa milango biko na kina vitabu yao. Eske ushaona maombi? Haleluya kanisa. Ba témoins de Jéhovah chambi ya mzee mwase ba témoins de Jibongo. Ah, ba témoins de Jéhovah unaonaka wanazunguruka kwa milango. Ushabasikia wanakamata kipindi ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema ya kwamba neno njo tala. Bale walikuwa na neno lakini hawana maombi. Maombi ndio mafuta. Maombi ndio nakuwa na stimuler Saint-Esprit. Maombi ndio nafanyaka unajisikia karibu na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati ambapo unaishi maisha ya maombi, Biblia inasema ombeni bila kukoma msije mkaingia majaribu. Inamaanisha maombi ndio nakuwa na kanyaga ule kabutindi wa shetani. Haleluya. Wakati uko unaomba, shetani usisogelee nyumba yako. Haleluya watu wa Mungu. Atapanda atashuka, lakini akikuangalia ni fire. Oh, sijui kani kuna wajakazi mahali hapa. Kuna mimi nisema amen. Ataitika akatala, lakini akizunguruka kwako anaangalia anaona ni volcan. Haleluya. Hey, ujitapia maombi. Haiko kitu cha kusikia haya. Wakati unatoka msuno unasema mimi naenda kumaombi, nyinyi na maombi zenu unasema mafumi naenda kumaombi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hey, jitapie hayo njoo na kuchungaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile njoo ndio siri ya maisha yako. Haleluya. Wakati wanakutegea burozi munjia, wanakanyaga unapita kwa jina la Yesu. Amen. Hey! Haleluya watu wa Mungu. Haiko sejua se maombi. Haleluya. Hey, uko unawaka usiku na mchana. Wakati anakushindwa na kuita mulozi. Haleluya. Hey, sijui kama niko na watumishi mahali hapa. Kama unaamini sema tu amen. Watu ya maombi mupo. Mupo. Inua mkono wako kumesema kwa jina la Yesu Kristo. Maombi haitakauka mu maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wakati mwingine kuna fa desert mkio, kuna tia makeup, wewe kuna fa desert kwa magoti. Haleluya. Bwana Yesu ahimidiwe sana. Wakati mwingine kuna rudilia na chanua ya huku anarudisha ya huku, wewe pale uko unasema Yesu tengeneza na mimi maisha yangu. Haleluya. Haimaanishi kujitengeneza kwa dada sio mubaya. Jitengeneze mwanamke niliua, lakini tengeneza na roho yako pia. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba batano wakaenda nje, batano wakabakia ndani. Njoo wale mkitabu ya Ufunuo. Wanasema ya kwamba mmoja akanyakuliwa, mwingine akaenda jangwani. Sasa swali ni hii. Sasa kanisa itapanda. Wakati kanisa linanyakuliwa. Njoo pale mimi nataka unisikilize mzuri. Haleluya. Wakati sasa kanisa linanyakuliwa. Si tuko pamoja? Mpinga Kristo anainuka. Anakuya sasa. Anajipresente. Wakati anajipresente, directement pale atakuwa iko na force, iko na power. Biblia inasema atafanya dunia yote itakuwa ni nchi moja. Anasema kila monnaie yote itakuwa ni monnaie moja. Unatoka hapo unaenda hapa hivi. Hakuna kitu ambacho kitakuwa kinakuzuia. Atafanya vitu vyote vitakuwa simple, lakini itakuwa ku 3 ans et demi. Sasa wakati ataanza ile kitu, tulisoma kitabu cha Ufunuo, anasema atafanya batu yote. Mkishakuwa chini ya autorite yake, hautauza, hautanunua mpaka ukuwe na ile chapa. Let me tell you something. Tuko tunaendelea kwa kitu moya ambayo inaitwa cryptocurrency. Sijui kama tunajua cryptocurrency. Unaijua Ezekiel? Unaifahamu kidogo. All right. Tunaendelea kwa kitu ambacho inaitwa monnaie digitale.
Money. Aha. Hapa Angleterre balisema hivi, tuko tunaenda kufungula kitu, hakutakuwa tena mapepa money. Unaona makaratasi tunasabia za franga hazitakuwa tena. Bataanza kuwa wanafanya digital money. Digital money ni nini? Banakupatia ka kitu kamoya hivi kiko saa gisi kachuma. Haleluya. Kanini? Kanini? Kale kachuma banakaita microchip. Ile microchip banakwambia no, unajua dunia inaendelea, teknolojia inaendelea. Hautakuwa tena na besoin kamate passport yako ende uoneshe tena vile sema no natasafiri. Hautakuwa na besoin ya ID yako uoneshe sema kama njo ID yangu natafuta. Ah ah. Kila kitu ya identity yako watakamata kale ka microchip banatia kila kitu mule ndani. ID yako inakuwa mule, driving license yako inakuwa mule, passport yako inakuwa mule, identity yako yote inakuwa mule. Banakwambia tutafanya haya. Tutakakamata, tunakaingiza tu mkono yako ya kuu. Banasema tunaingiza mkono yako ya kuu. Biblia inasema kwamba aseme watapiga chapa kwa mkono ya kuu. Halo. Aha. Watoto ya Mungu, shetani ni mjanja sana. Nyinyi mtakuwa mnazania dunia inaendelea, kumbe yuko na wanasa sama sambaza malusenga. No, tia tu hapa hivi, dunia inaendelea. Banaitia, banakaingiza hapa hivi. Na baisha anza kuvionyesha deja kwa TV. Mtu anakuja say, yes, I took it. They're really good, they're really cheap, really nice. Try you too, try. Anakuonyesha kisa alienda kum supermarket, anakatia pale vile, pesa zote zinachomoka, anauza kama ni chakula yake, ale wanapakiza wanaenda. No need to carry this kind of wallet, no need of that. Dunia inaendelea, iendelee tu. Itaendelea mpaka mchini ya maji. Haleluya. Si inaendelea. Mule mule njombo atatia chapa ya munyama. Haleluya kanisa. Biblia inasema mon peuple périt par manque de connaissance. Taifa langu wangamia kwa kuikosa maarifa. Mule mule ndio watatia chapa ya munyama, mutashtukia mwishaka naswa. Utajitosha tena. Haleluya kanisa la Mungu. Sasa tunafika fasi kwenye Biblia inasema kwamba kila mtu mwatakuwa na ile chapa. Angalia mapigo yanamsubiri. Amen. Eh? Kutakuwa watu watakuwa very smart. Sasa sisi tuko tunafundishwa mahali hapa. Habatajikamata. Batakatala wanasema no, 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 no. Give me time. I will think about it. Hallelujah. Ni sawa sawa sasa tu ma coronavirus zilianzaka. Oh, kila mwenye hatapata booster, kila mwenye atafanya nini hatatumika. Amen. Eh? Bien aimé dans le Seigneur. Ni neema sana. Ni neema sana na Mungu akuwa amesimama na wewe. Ukuwa ulipigwaka corona ili boost nani? Kisha wakwambia uende ongeze damu. Watakwambia no no, kila mwenye alipigwa corona hawezi ongeza damu. Jua nini sasa? Banatafuta wale wenye balipigwaka abakupigwaka ndio baongeze damu. Pourquoi? Baisha haribisha damu yako. Est-ce que tunasikilizana? Lakini baliforce watu mpaka kufukuza watu makazi. Na ukupigwa kama boost 1, kama boost 2, kama nini na nini. Kumbe wanajua wenye bako wanafanya. Leo uende hospitali, useme kama uko donneur du sang. Batakuuliza question moja, ulipigwa ile sindano ya corona? Ndio. Kama ndio, wanakuambia wewe haustahili kupewa damu. Ukiwauliza pourquoi, hawatasema. Banajua mission ilisha réussir. Amen kanisa. Hii maandiko tuko tuna unaona hii parole hii. Unaona hii parole tuko tunasoma hii parole hii. Watu wa wanaiona tu ni kitabu simple hii. Hii iko nafunua siri ya vitu kunapitikana mwa dunia hii. Hii iko inafichula masiri mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na njoo vile banaanza cryptocurrency, digital money. Mnapenda badada, badada banapenda vya kizungu. Hii vya kizungu ndio vitatuia badada. Na mimi nisibaki. Na mimi banione niko mbele.
Na mi nikuwe éveillé. Mimi ndio ndabakia nyuma. Haleluya. Malembe pole pole. Hii dunia kwenye kuna kutupeleka hii. Wanasema hapa England bametangaza that in couple years hakutakuwa tena paper money, ni digital money. Sa ile digital money ni kale kakitu wanakaweka pale pa unaanza enda. Hautajua ya kwamba tayari wameshatia ule kabutindi mule ndani. Utajua ya kwamba no, kila kitu kiko sawa, kumbe tayari ile chapa baishaweka mule ndani. Sasa atakuya kujireveal, atainuka tayari alitakuwa kuwa na watu elfu. Anajua siri bien, kama wanampatia tu 3 ans et demi juu afanye kazi yake. Ni muda ya mingi sana kwa shetani. Lakini qu'est-ce que la Bible dit? Wakati atajirévéler sasa, muda ambapo kanisa iko 3 ans et demi pale angani, atakuya. Vita inaanza. Juu wakati Israeli atamdécouvrir, ataanza vita avec Israeli. Unakumbuka? Hata nikurudishe nyuma. Wakati ambapo Yesu Kristo alifika mbele ya Pilato. Amen. Eh? Si Pilato aliulizaka Waisraeli, eske kweli munaitika huyu mtu kabisa akufe ama Baraba? Unachagula nani? Amen. Eh? Amen. Akasema nani? Haleluya. Akasema Yesu. Kweli munaitika Yesu akufe? Bakasema tunaitika Yesu akufe. Ba mama, Mungu akuona baba bariki. Munalotaka. Na mkitulotea mnatuambia papa nililota hivi. Unajua shiba bwana tsange tunakuwa na makiburi. Ah, na wewe na mandoto zako bwana, acha na mandoto zako. Bibi ya Pilato nakakuya. Amen. Eh? Bibi ya Pilato nakakuya akamwambia nililota huyu mtu ni mtakatifu. Huyu mtu anakosa. Akufe hapa. Bwana wangu. Toka mwaiki. Toka. Nilikoseshwa busingizi usiku yote. Huyu mtu hana hatia. Pilato alikuwa na hekima, akasikiliza bibi yake. Mnaitika kabisa Yesu tumuue? Ndio. Tumuue? Ndio. Pilato akasema nipe maji. Damu yake haiko kichwa yangu. Akasema ikuwe kwa kichwa yetu, babibi yetu na watoto yetu. Wakazania biko wanacheza na mtu wa mchezo. Amen. Eh? Pilato akasema mnipatie maji. Akanawa mikono, mupeleke kwa mnapenda. Kama mtaua muue, kama mtaponesha mponeshe, mie siko tena. Akashiponesha. Jua alisikiliza shauri ya bibi yao. Bibi yetu mko mnatusamee saa nyingine. Kakiburi kabubwana nako kanakuwa kanaingilia kitu tutakuwa tunasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema damu walisemaka ikuwe juu yetu, juu ya bibi yetu na watoto yetu. Njoo ile ambayo mpinga Kristo ataenda kuwachana sawa brochette. Amen kanisa. Maandiko nasema ya kwamba trois quarts ya Israeli watakufa. Ni kuwamaliza sawa gisi wanafinyaga siafu. Lakini Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo kutatokea question response. Kila mtu mwenye anataka maisha yake iendelee, batakuwa sasa wanauliza ouvertement, hakutakuwa tena vya kufichika. Unataka uende unatumikia ule Kristo aitwaye Yesu? Ndio. Wanakuambia leta vidole. Leta kwanza udada. Nyorosha mikono hivi. Banakamata kisu. Kunja hii. Nyorosha hii meno. Banakamata kisu banakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani unakubali ubakiane na huyu Yesu aitwaye Kristo? Ndio, banakaa. Hii inachomoka. Haleluya. Banasema tukikuwa tunakuingiza Kristo tutakuwa tumekusaidia sana. Omwe tukuferu sentir buchungu kwanza. Sasa utaona vidole wanakata, wanamaliza hii, wanaenda kwa hii, wanamaliza mimi nakubali sitampoke. Okay, wanakuacha. Haleluya kanisa. Banaleta mwingine. Faha anafungula kinywa. Banakamata pensi, banatia kulino. Unakubali kabisa kama Yesu tabakiana naye. Ndio, wanachomola. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niko nawaambia vitu vitatokea. Biblia inasema itamfalia mwanadamu nini kupokea mali yote ya dunia. Haleluya kanisa. Amen. Niko nataka nibaoneshe kanisa ya kwamba Hii wokovu ambao uko nayo, kama hausimame kuzamu na kwa kweli pour le moment, kusudi unyakuliwe wakati ambapo watanyakua kanisa, kikitakuya baada ya pale hautakiweza. Sema kwa jina la Yesu Kristo, nimalize mwendo salama. Sema kwa jina la Yesu Kristo, nimalize mwendo salama pamoja na vita yote. Bwana, nimalize mwendo salama kwa jina la Yesu. Wakati ambapo kutakuwa bale watakubali kupigwa hiyo chapa, shusha mkono. Biblia inasema ya kwamba Mungu naye ataangalia batu yangu walikatala ile kitu, baliteseka kiwango kikubwa, bakutolewa meno, bakutolewa masikio, bale watapokea zile chapa. Bwana naye analeta vitasa saba. Haleluya. Bwana naye analeta mapigo saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Bwana ataita malaika saba, kila mtu anajipanga na kitasa yake mkononi. Amen. Anasema angalieni duniani wale ambao walikubali kumtumikia huyo mnyama, wale ambao walikubali kupokea chapa ya yule mnyama, hasira yangu nami nimeweka kwa ajili yao. Haleluya. Wangu wamekubali kufa, watakatifu wangu wamekubali kuniacha, wamekubali kuacha hiyo nyama, wamekubali kuja na kufa, wamekubali kumwaga damu yao, na mimi sasa natafuta kuitetea damu ya watakatifu wangu. Amen. Biblia inasema walipoita malaika wa kwanza akamwaga kitasa duniani, Biblia inasema batu baliota bilonda hapana mchezo. Haleluya. Bilonda manake mpaka, soma Biblia pale mtumishi.
Soma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ufunuo wa Yohana 16:2.
Ndio.
Inasema akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake.
Ndio. Ndio. Haleluya.
Amen.
Batu wakaota majipu, batu wakaota bilonda ya mubaya kwa kila mtu mwenye kuna chapa ya ule mnyama na mwenye kuna sujudia sanamu yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Soma ya pili baba.
Tunaendelea.
Ndio.
Tatu. Inasema na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa.
Ndio. Aha. Aha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme pigo za Mungu nazo zinaanza. Amen.
Amen.
Pigo za Mungu nazo, nataka nikuambie hivi, Mungu anabakia mwaminifu. Ukimtumikia kwa kweli na haki hata kuachilia. Wakati ambapo Wakristo na watakatifu ya Mungu wataitika kuiacha dunia kwa ajili ya jina la Yesu, Bwana atasimama kwa ajili ya kutetea damu ya watakatifu.
Ndio.
Maandiko yananiambia kwamba wa pili alipomwaga kitasa chake akaenda kukimimina juu ya bahari, aseme kila kitu chenye uhai baharini kikakufa. Aseme bahari yote ikakuwa damu kama damu ya mufu. Hakuna kunywa maji, hakuna kukoga maji, hakuna kitu kuhangaika. Haleluya.
Amen.
Endelea kusoma.
Tunasoma 4.
Ndio.
Inasema na huyo watatu akakimimina kitasa chake juu ya mito ya chemchem za maji, zikawa damu.
Ndio. Ndio.
Nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi.
Aha. Aha. Aha.
Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu, na walimwaga damu ya watakatifu, walimwaga damu ya watakatifu.
Kwa kuwa walifanya nini? Kwa kuwa walifanya nini? Simamia pale mtumishi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Weka mkono kwa kuume. Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Watakao mwaga damu ya watakatifu,
Watakao mwaga damu ya watakatifu,
damu yao itamwagikwa hivyo hivyo.
damu yao itamwagika hivyo hivyo.
Sema kwa jina la Yesu Kristo, maisha yangu mikononi mwa Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yangu mikononi mwa Mungu, nyumba yangu
Sema nyumba yangu mikononi
mwa Mungu.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sikiliza mtumishi na mjakazi. Biblia inasema walimwaga damu ya watakatifu. Baada ya kumwaga damu ya watakatifu, maandiko nasema ya kwamba Bwana akasimamisha wamalaika kwa ajili ya kumwaga damu yao pia, kwa ajili wapigwe mateso yao pia, wapitie magumu yao pia. Hakuna kitu ambacho kilipo hapa duniani. Apandacho mwanadamu ndicho atakachokivuna.
Ndio.
Acha mtu ainukie maisha yako kwa bure, kesho atailipa tu.
Mtu anafata maisha yako kwa bure, kesho atailipa tu. Mtu ananukia nyumba yako, kizazi yako kwa bure, kesho atailipa tu. Hawezi panda lengalenga ukavuna papai. Inaweza wezekana. Hawezi panda miwa ukavuna mapera. Ukipanda mabaya utavuna mabaya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Waliweza kumwaga damu ya watakatifu.
Ndio.
Bwana anasimama kwa ajili ya kulipisha kisasi ya watu wake.
Ndio.
Malizia pale mtumishi.
Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe.
Ndio. Aha. Aha. Aha, ile damu wanaikunywa sasa. Tuendelee.
Nao wamestahili. Nikaisikia hiyo madhabahu ikisema, Naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
Ndio.
Ndio.
Aha. Malizia sasa pale kumwisho.
8. Na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua,
Aha. Asaka kimimina kitasa chake juu ya jua, ndio.
nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto.
Sikiliza, sikiliza. Aseme wakipo mwanga ile kitasa juu ya jua, jua ikawaka mpaka watu wakalungula sawa nyama banatia yulu ya makala.
Ndio.
Mtu iko na lungula na iko anaona. Bien aimé dans le Seigneur.
Ndio.
Juu ya kuitika kukamata chapa ya mnyama, eske utavumilia hii mateso yote? Tuko hapa kama kanisa. Juu ya kwamba hakuna mwenye hata kufaka. Tunajua kwamba hakuna mtu mwenye ataonja mauti. Eske utavumilia hii mateso yote kama gisi mtu wa Mungu? Kweli kabisa? Hapana. Itika kutumikia Mungu kwa kweli na haki. Pamoja na gisi uteseka, usimwache Mungu. Endelea tumalizie.
9.
Ndio.
Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakatukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu.
Yo. Achia pale.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la Kristo. Tuko hapa tunaitwa kanisa mlango wa mbinguni. Na tunajua kwamba tunahubiri maisha ya utakaso. Tunasimama hapa kwa ajili ya kumtafuta Mungu kweli na haki. Furaha yangu ni sote siku moja tuonane mbinguni. Lakini pamoja na haya yote tunayasikia leo, nini ambayo unajireproche kama mjakazi na mtumishi wa Mungu? Nini ambayo inakuja kwa moyo wako kama mtumishi na mjakazi wa Mungu? Kutenge na upendo wa Kristo. Utaitika kweli njale kutenge na upendo wa Kristo? Utaitika kweli kukosa pesa kutenga na upendo wa Kristo? Kama kweli njala inaweza kutenga na upendo wa Kristo, nani mtu mwenye hata kufaka hapa chini ya jua? Kama kweli hii mateso tunaipitia mahali hapa, kutumika, kupanda na kuhangaika, kwenda na kushuka, inaweza kutenga na upendo wa Kristo. Kweli kabisa, juu unatumikia tuseme kulipa nyumba na tumbo, kama hauilipi na kama unailipa kweli, mwisho ya kila mwanadamu eske kweli ni nini? Si ni kifo? Sasa kama ni kifo kweli, kwa nini usimsii Mungu atengeneze maisha yako kusudi kesho upate kumuona Mungu? Kwa nini watu kumwacha Mungu kwa ajili ya maisha ambayo tunaipitia leo? Angalia vitu ambavyo watu wataenda kuvipitia siku zijazo. Eske kweli kwa akili yako na kwa roho yako unakubaliana na hii maisha uende kuyapitia? Haleluya. Siku moja kanisa itanyakuliwa. Siku moja Bwana atachukua kanisa lake. Leo hii tuko mahali hapa tunafundishana kwa ajili ya hizi mapigo. Bibi harusi wa hekima ama wewe ni bibi harusi mpumbavu? Tala yako iko na mafuta wala tala yako haina mafuta? Ujiswali na kujiuliza, mtumishi na mjakazi. Tuko hapa siku ya leo, lakini itakuwa jambo ya huzuni. Watu wako mahali hapa wanasikia sikio moja inatokea sikio nyingine. Ni jambo ya huzuni, watu wako mahali hapa wanasikia inaingia moyoni inatoka tena. Itakuwa jambo ya kusikitisha na jambo ya huzuni, bandugu wapendwa. Maisha ya mwanadamu ni kama majani yanachanua kama maua ya shambani. Angalia gisi tuko tunaishi, angalia kwenye tunaenda. Leo hii unasikia Russia anainuka, anapiganisha Ukraine. Unasikia Marekani anainuka, iko anapiganisha sijue wapi. Unasikia Ufaransa, Uingereza wanainuka, banasema batapiga Russia. Dunia vile gisi iko inaenda inazorota mpaka mwisho. Unasikia banaingiza njia ya ma cryptocurrency, banaingiza njia ya ma digital money. Ile yote inakuwa ni maalama ya kuonesha kwamba vitu vinafikiria pabaya. Hizi alama zinaonesha kuja kwa Yesu. Inabidi nikukumbushe kwamba sawa sawa, kwa maana kesho unaweza lamuka kanisa ishanyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kama tuko tunafundishana hii kama kanisa la Kristo, inabidi upige moyo wako konde na ujiulize kweli, eske hapo kwenye mie mimi nasimama kweli kweli mzuri na Mungu? Haleluya. Ndio kijana wangu alikuwa ngana niambia, anasema ya kwamba mzee, mimi niko naangalia vile kisi maisha yako naenda tayari, mimi hapa bo mwaka kesho mimi naeneza 18 na vile kisi mimi naeneza miaka 18, mwaka kesho ndio nda graduate. Nikisha graduate mbo niisha ingia yangu mkisoda, nilisinyia miaka yangu 6. Na ile miaka yangu 6 batanisomesha kubure miaka 6. Unaona nifanye nini kwa ile miaka yangu 6? Nisome nini? Mimi namwambia gisa watakusomesha bure. Ukisoma nursing, ile nursing uchagule kufanya RN. Ile RN utasoma miaka 4. Unaweza pokea $50 kusaa. Itaitwa BCN, ndio ba docteur, unakuwa sa docteur. Utakuwa na pesa za mingi. Deja kuanza ku 18 mpaka miaka 6 utakusha kuwa na 24. Utakuwa hujachelewa. Utakuwa unapiga hesabu mzuri. Na avec pale bakisha kusomesha utakuwa hakulipa pesa yoyote. Sasa unamaliza, utakuwa important kwa nchi, utakuwa important na kubatu. Lakini pamoja na ile yote, sasa yenye uko unapigania yale yote na uko unakomalisha maisha yako ya kiroho. Akasema okay, ndakuwa mtu wa maana kwa kanisa, ndakuwa mtu wa maana ku nchi, ndakuwa mtu wa maana kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia njoo maana ya kumtafuta Mungu na njoo maana ya kuuliza shauri. Ukiuliza watu wakubwa shauri utaelekea mzuri. Lakini ukikuwa wa hivi unakuwa unajiona, unakuwa unainua mabega, utaisha sawa Goliathi. Jina la Bwana libarikiwe. Juu watu wakubwa bako na experience ya maisha kushinda, batakuongoza mzuri. Sasa kwa hizi hesabu zote ambazo iko nazifanya sasa hii, haleluya, anapanga hesabu lakini hajue kesho itakuwaje. Kesho ni ya Mungu. Sasa kama kesho ni ya Mungu, kaza ndiyo maisha yako ya kiroho kusudi kesho yako Mungu aitengeneze mzuri. Banasemaka ya kwamba l'homme propose et Dieu dispose. Ile yenye utapanga leo kusudi ifanikiwe kesho, inabidi Mungu asimame na wewe. Juu ule adui yako matasikia mpango yako, akikuya jua yaharibishe, atakutana malaika wa Mungu tayari kuna wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shie bote hapa tulizala na tuko na besoin batoto yetu bakuwe batu wa maana. Lakini kusudi akuwe mtu wa maana, inabidi pia akuwe na masikio kwa ajili ya kusikia watu ambao walimtangulia. Inabidi akuwe mtu ambaye atakamata Mungu na mikono mbili. Kwa maana tuliona batu bibalizimisha nyota za wengine juu ya roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona batu wenye baliharibisha maisha ya wengine juu ya kuchukia. Hapendi maisha ya mtu mwingine iendelee. Anaona ule mtu uko na nyota ya mkubwa, anasema omwe niguse madawa na niguse buchawi. Lakini ukisikiliza shauri, unakamata Mungu na mikono mbili, utashtukia hata utakuwa msaada kwa familia yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama niko mimi naongelea hii, mimi nataka nikuoneshe kama kanisa la Kristo, mtumishi na mjakazi wa Mungu, usikuwe presse kujitia mu mambo ya wanaume na wanamke. Usikuwe presse kujitia mu mambo ambayo itaharibisha maisha yako. Hapa tunajua bien, tuko tunafundishana kuhusu mambo ya kiroho na tunafundishana kuhusu habari ya siku za mwisho. Tunafundishana namna gani vile kisi unaweza kuchunga maisha yako ya kiroho. Lakini aussi longtemps unachunga vie spirituelle yako mzuri, maisha yako ya kiroho itakuzalia maisha mzuri ya kimwili. I'm telling you. Kwa maana kiroho ndio inaongoza kimwili. Kama unakamata vie spirituelle yako unaisoigner bien, hautasema bongo. Kama unakamata vie spirituelle yako unaisoigner bien, hautatembea na wanaume na wanawake kule nje kwenye pastor hata kuona. Kama unakamata vie spirituelle yako unaisoigner bien, utakuwa serious na Mungu. Na ukikuwa serious na Mungu, Biblia inasema utakula mema ya nchi. Eske tuko pamoja kanisa? Pamoja vile gisi tuko tunasubiria Yesu arudie. Maandiko yanasema utapokea mia hapa chini ya jua. Na mwisho unarithi ufalme wa mbinguni. Eske niko na watu uko wananisikia mahali hapa? Kama uko pamoja na mimi sema amen pastor. Kama uko pamoja na mimi sema amen pastor. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema utapokea mia hapa chini ya jua na mwisho unakula mema ya nchi. Sikiliza bien aimé. Kama unaona watu bingi banakuwa banashindwa mudunia, ni kwa ajili ya imaanisha walikosa akili kwa masomo.
Haimaanishi hawakujua kutumika nguvu. Kuko batu wenye banajua gonga milango yenye we haujue, bandugu yangu. Kuko watu wanajua njia za wafumu na za balozi zenye we haujue. Kuko watu wanajua madawa na kichao yenye we haujue. Ataitika kulalia nje siku 3 kusudi ule mtoto wako mwanapataka magrade A, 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 A aanze kulamuka mu D minus, aanze kushuka mpaka kumwisho. Haleluya, kanisa la Kristo. Utalamuka tu asubuhi na kutana mtoto akusiki yake tena. Mtoto akusiki yake tena. Ukimwambia alishafika ku Z, anajua rafale ya maneno. Akisema hapa ni anajua sema kukushinda mzazi. Haleluya. Usiogope, na utazalaka wa vile vile. Na utazalaka wa vile vile. Jigambasa we. Huko mbali nikupatia mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi panda mapera ukavuna papai. Haleluya kanisa. Ukishapiga gauche unarudia droite. Mimi najua sema. Unajua sema. Unajua sema. Hauna akili. Ungelisema hata kama nakuwa na akili kwa masomo. Haleluya kanisa. Sikiliza mzazi. Kile kinakwambia ukifuata. Sikiliza watu walikutangulia. Kile kinakwambia ukifuata. Amen kanisa la Kristo. Tunawafundisha kuhusu hizi mapigo. Hizi mapigo ambazo mimi nawafundisha mahali hapa zitafika. Na kama zitafika, ukisimama na Mungu mzuri, utamaliza mwendo yako salama na hakuna tamu itakupata. Utakula mema ya nchi na utaacha jina duniani. Utaacha batoto yako bako na historia ya mzuri, utaacha batoto yako bako na comment on appelle ça, legacy ya mzuri. Na ile itakuwa baraka kwa ajili yako. Niko mimi naongea na kanisa ambalo ni mlango ya mbinguni, ambalo ni watu ambao wanatazamia siku moja kunyakuliwa na kwenda mbinguni. Bien aimé dans le Seigneur, maisha iko easy, lakini kama unasimama na Mungu atafanya kila kitu yote kuwa simple kwa ajili yako. Hata kama ukuwaka na akili kwa masomo, ukikamata Mungu na mikono mbili utakuwa nayo. Hata kama ulikuwa kama yapataka A kwa masomo, ukikamata Mungu na mikono mbili utaipata. Haleluya kanisa la Kristo. Mungu anakuwa na refresh mind. Usikimbilie kuolewa, usikimbilie kuoa. Na kama ulishaoa, ulijipanga, Mungu akubariki sana. Amen kanisa. Lakini kama ungali unajitafuta, jitafute bien, ujiandae bien, usitoke gangi. Aseme ndatoka kwa masomo mimi nakata kona mama hata jua, ndakia rudia mimi namwambia tulikuwa ndafa devoir. Uko na jiaribishia. Wewe peke uko unajidanganya. Amen. So taleta mimba kunyumba. Haiko mama njo italuma, wewe njo italuma. Wewe njo bitangaisha, wewe njo utanyonyesha. Haleluya kanisa. Ukibebesha mimba kule kwenye utaenda, wewe ndio utalipa child support. Wewe ndio mtahangaika. Lakini ukitulia, unamaliza masomo mzuri, unatengeneza kila kitu sawa, na sio wote tutakuletea sino. Kila mtu mchango wake atakuwa fulani na mimi yangu naitia pale. Haleluya kanisa la Kristo. Nataka nikwambie ni soigne maisha yako ya kiroho mzuri. Hakuna kwenye uko unakimbilia. Tengeneza maisha yako ya kiroho bien. Utaona vile gisi maisha yako ya kiroho itafanya seka, utakuwa na maisha mzuri ya kimwili. Na hii kila kitu yote ambayo dunia iko inapanga mitego na kila kitu, hakuna kitakukamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Inua mkono kwa kuume, sema kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi, uishie mahali pa kuinuka. Ninasikia neno lako Bwana. Fanya likae moyoni mwangu, lizame ndani mwangu, lizae matunda ndani mwangu, liishi ndani mwangu, libadilishe maisha yangu. Nikuwe yule unataka nikuwe, nikuwe yule unataka nikuwe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tusimame kanisa, tusimame, tusimame. Yumwema, yumwema Yesu, yumwema,
Yu mwema Yesu,
yumwema, yumwema Yesu, yumwema, Yu mwema,
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Oh Yesu yu mwema,
Yu mwema,
yu mwema, yu mwema. Haleluya. Amecha. Oh, wangene. Wangene. Weka mikono juu, sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, siku ya leo nimesikia neno la Mungu, ninatangaza kila kitu kilikuwa maisha kipate uzima, kipate uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Siku ya leo nimesikia neno la Mungu, nimetangaza kila kitu kilikuwa kinakufa kwa maisha yangu kipate uzima, kipate uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vita yote Weka mikono yako mbili juu. Weka mikono yako mbili juu. Nataka nikwambie neno moja. Kisichowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Weka mikono yako juu. Ujiachilie mbele za Mungu. Alama ya kujiacha mbele za Mungu. Ujue ya kwamba kisichowezekana kwa wanadamu, kisichowezekana kwa madaktari, kwa Mungu kinawezekana. Kwa Mungu kinawezekana. Kwa Mungu kinawezekana. Waganga walishindwa na ile magonjwa. Waganga walishindwa na ile magonjwa. Lakini Yesu anaweza. Lakini Yesu anaweza. Bale wewe walishindwa na problema yako, Yesu anaweza. Fungula roho yako mbele ya Yesu. Atakupatia ushuhuda siku ya leo. Atakupatia témoignage siku ya leo. Ila hitaji ulikuwa unaombea miaka itapata majibu kwa jina la Yesu. Ila hitaji ulikuwa unaombea miaka itapata majibu. Itapata majibu. Itapata majibu. Sema na Yesu mahali ambapo uko. Sema na Yesu. Ambia Yesu mimi nashindwa, wewe ndio unaweza. Ambia Yesu mimi siweza kitu, wewe ndio unaweza yote. Baba kuone. Yesu, gusa watu yako. Gusa watu yako. Gusa watu yako Yesu. Gusa watu yako Yesu. Gusa watu yako Yesu. Gusa watu yako Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Gusa watu yako Yesu. Gusa watu krabose. Koria basanderebose. La ya bonderebose tia kalanderebondo. Koria manderebose ribobose tia kalandebose. La kaboros. Eskara kuntarari kamene gloria. Asante Roho wa Mungu. Asante Roho ya Mungu. Merci Saint-Esprit. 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 Asante Roho ya Mungu. Asante Roho ya Mungu. Asante, asante. Asante Roho ya Mungu. Asante Roho ya Mungu. Asante Bwana. Asante Bwana. Sema na Yesu, sema na Yesu, sema na Yesu. Sema na Yesu, sema na Yesu. Nguvu zake ziko zinazunguka mahali hapa. Nguvu zake zinazunguka mahali hapa. Ile hitaji yako ulikuwa unaombea miaka, Bwana analeta majibu. Ile problem yako ilikuwa imekataa, Bwana afanye itike. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Asante Bwana. Asante Bwana. Haleluya. Pewa sifa Mungu. Pewa sifa Papa. Maana wewe ndio muweza yote. Pewa sifa Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Kuna watu ambao Mungu anawaponya mahali hapa. Kuna watu Mungu anawaponya mahali hapa. Na watashuhudia mbele za Mungu. Asante Bwana. Sikiliza. Sikiliza kanisa. Sikiliza. Kuna watu Mungu anawaponya mahali hapa. Amen. Kuna watu Mungu anawaponya mahali hapa. Na watashuhudia. Ya pili, kuna watu Mungu amewapatia majibu kwa mahitaji walikuwa wameombea muda mrefu. Na watashuhudia. Hii mwaka ambao tunaenda kuanza 2026, kuna watu ambao watakuwa na témoignage ambazo zilikuwa zimekataa muda mrefu na itakuwa kwa ajili ya utukufu ya Mungu. Haleluya, kanisa la Kristo. Kuna watu ambao Mungu amewaponya magonjwa hapa ambazo walikuwa wamesumbuka nazo kwa waganga kwa muda mrefu, na mtashuhudia kwa hii mwaka ambao tunaenda kuanza. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante Roho Mtakatifu kwa kazi umeifanya. Cher Saint-Esprit, que ton nom soit glorifié. Kwa maana wewe ndiye Bwana wa kazi. Mimi ni chombo bure tu, lakini wewe ndiye mfanya kazi Baba. Umejifanyia kazi kwa ajili ya taifa lako. Unawajua na unawaelewa. Leo niko na declare giza yote ilikuwa kwa maisha kila mmoja ipotee. Giza yote ilikuwa kwa maisha kila mmoja ipotee. Kwa jina la Yesu Kristo.
Maana wewe ndio Mungu mwenye ushindi wake. Naomba maombi machache, najua utayafanya mengi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, na sote tunasema amen.